Nadhani unaona mchakato ambavyo tumeanza hapa. Tunatokea makao makuu ya Chadema Kinondoni, tunaelekea uwanja wa ndege kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Lissu. Nadhani utakuwa unaona matukio yote ambayo kuanzia sasa mpaka mwisho tunampokea Lissu mpaka tunaenda naye uwanja wa mkutano pale Temeke Bulyaga. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu Swahili the Traveller, uendelee kupata taarifa nyingi za matukio ya Lissu kwa siku ya leo. Nadhani umeona tumefika, tuko uwanja wa ndege tayari hapa. Tunamsubiri Mheshimiwa Lissu. Nadhani umeona watu wameshaanza kuingia kama ambavyo unaona msafara wa katibu mkuu unaingia na viongozi mbalimbali wa Chadema Taifa. Ndege ishatua kwa sasa, watu wamejiandaa. Nadhani unaweza kuona waandishi wa habari wanasubiri kumpokea Mheshimiwa Lissu. Nadhani unashuhudia watu ambao ni wengi sana wanaendelea kutembea kuelekea uwanja wa Bulyaga. Unaweza ukatazama kila upande kuna magari mengi sana, kuna watu wengi sana kuja kumuona Mheshimiwa Lissu. Unaona watu walivyokuwa wengi, Na bado kule Temeke watu ni wengi zaidi kuliko hapa, kwa sababu hapo uwanjani wanaendelea kumsubiri. Endelea kufuatilia Swahili the Traveller uweze kuendelea kuona matukio ambayo
Mwenyekiti, mimi nakwambia Lissu anavua, ngoja uone. Yaani huyo nimekwambia anaivua.
Mheshimiwa Lissu anabadilisha nguo, anavaa nguo ya chama hapa hapa,
Huyo ndio Tundu Antipas mwana Lissu. Apotezi muda.
anavaa nguo yake hapa hapa aliyopewa.
Mwamba, mwamba, mwamba.
Umeona mambo, Lissu ameamua kuivaa t-shirt kabisa hapa hapa. Hii ni zawadi ya Mheshimiwa Lissu, kapewa mbuzi. Habari kamanda, unatokea mkoa gani?
Nzuri. Natokea mkoa wa Morogoro.
Manake Unajisikiaje kuja kumpokea Mheshimiwa Lissu?
Najisikia burudani sana na najisikia furaha kubwa na nina mapenzi makubwa.
Mmekuja kama wangapi hivi na magari mangapi?
Tumekuja na posta kama sita.
Kwa wengi sana.
Mwambie Lissu hata sisi Somali tupo Chadema makamanda pipa. Katiba mpya. Tunahitaji katiba mpya.
Mheshimiwa, habari?
Nzuri nzuri.
Mimi naitwa Kamanda Othman.
Ndio.
Unajisikiaje kumpokea Lissu leo?
Tunajisikia vizuri sana kama unavyoona niko na Mheshimiwa Spika, tupo pamoja na Naibu Spika hapo. Kwa hiyo wote kwa pamoja na mimi vile vile mjumbe wa kamati kuu na mbunge wa jimbo la mbunge wa wananchi jimbo la Mlimba. Kwa hiyo kwa furaha kubwa sana tumekuja kumpokea Kamanda Lissu, rais wa mioyo ya Tanzania. Kwa hiyo furaha leo ni kali sana na hisia ziko moyoni.
Nadhani unaitamani sana jukwaa la Temeke.
Vibaya mno. Yaani ningepata hata sekunde moja nitaitendea kazi kwa kweli.
Asante.
Asante sana.
Tunakubali.
Mimi kama diwani wa Buza nje ya halmashauri, nimejisikia vizuri kuona wananchi wanatupokea kuanzia airport. Tumekuja tumeanza maeneo ya Buza. Wananchi ni wengi, sio wakina baba, wakina mama mpaka watoto wamekuja kutupokea. Wamepokea msafara huu wa Lissu. Kitu ninachowaomba Watanzania ni tuendelee kudai katiba mpya bora, katiba mpya ambayo ndani yake itakuwa na tume huru ili mradi wapate viongozi bora. Kama leo mimi ningekuwa diwani wa kata hii ya Buza, basi ningefanya mambo makubwa kabisa, ningeweza kutatua kero zinazowakabili. Ila kwa kuwa hatuna tume huru ya uchaguzi, basi mwisho wa siku tunakuta kwamba unakuta ni vurugu vurugu, watu ambao hawakupaswa kuwa viongozi ndio wanakuwa viongozi.
Tunateseka, maharage kilo 4,000, mchele 8,000, unga 2,000, mafuta kule semeki.
Au sio? Safi
sana.
Tumefika Tandika hapa, nadhani unaweza kuona wananchi ambapo wanasema wanatamani kuongea na Lissu awasemee matatizo yao. Mchele bei kubwa sana. Endelea kufuatilia uone kitu ambacho kitaendelea kutokea. Tumefika Tandika, nadhani unaona wananchi.
Sasa kwa heshima na taadhima tumpokee mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. DJ, niletee mwenyekiti wa Chadema Mbowe, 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 Mbowe.
Mimi sina la ziada, nadhani umeona kila kitu. Tuko tayari kwenye uwanja wa Bulyaga hapa Temeke na mkutano unaendelea mpaka sasa hivi. Mheshimiwa Lissu ashaingia, Mheshimiwa Freeman Mbowe mwenyekiti wa Chadema Taifa ameshaingia na viongozi mbalimbali kutoka maeneo tofauti wameshafika. Mimi sina la ziada, endelea kusubscribe kwenye chaneli yangu ya YouTube, endelea kulike na kutia komenti, endelea kufuatilia kila kitu ambacho kinaendelea kwenye chaneli yangu, endelea kuniunga mkono. Asante sana. Nadhani unaona Temeke ambavyo imejaa mpaka sasa hivi, hakuna pa kukanyaga. Asante sana.